Walidhani watapata credit, watasifiwa na Yesu eti wametoa. Kumbe wao walitoa kutoka kwa utajiri wao, lakini hawakutoa kile kilihitajika kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna tajiri ambaye anapokea milioni 1 kwa mwezi. Yeye kile kinahitajika kutoka kwake kama fungu la 10 ni 100,000. Sasa akitoa shilingi 50,000 bado hajatoa mbele za Mungu. Sisi tunaona ametoa, lakini mbele za Mungu hajatoa. Ndio hivyo Yesu aliona, akawaambia huyu mama ndo ametoa yake yote, kumaanisha yeye kile alikuwa nacho ndo alikitoa, kumaanisha kile Mungu alitarajia kutoka kwa huyo mwanamke mjane alikipata. Kwa hivyo leo naomba Mungu akujalie neema, kile anatarajia kutoka kwako kama sadaka akipokee kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo nimeona watu wameng'ara, wako smart.